Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai, Lengai Ole Sabaya, amefikishwa mahakamani leo Septemba 12 kwa mara ya kwanza bila kuwa na washirika wake wanne baada ya Septemba 6 kuachiliwa huru na mahakama ya hakimu mkazi Moshi. Sylvester Nyegu, John Aweyo, Nathan Msuya na Antero Assey ambao walikuwa ni washirika wa Sabaya walitiwa hatiani baada ya kukiri kutenda makosa ya uhujumu uchumi, ambapo mahakama iliwatia hatiani na kuamuru kila mmoja kulipa faini ya shilingi 50,000 na shilingi 1 milioni kama fidia ya kumlipa mhanga, na baada ya kutimiza vigezo hivyo waliachiwa huru. Makosa waliyokutwa nayo ni makosa mawili: moja, kujitwalia madaraka isiyo halali na kwenda kufanya upekuzi nyumbani kwa Alex Swai, na kosa la pili ni kula njama za kumnyima na kumkandamiza haki ya mhanga ambaye ni Alex Swai kwa madai ya kukwepa kulipa kodi. Sabaya na wenzake wanne walifikishwa katika mahakama hiyo Juni Mosi mwaka huu wakikabiliwa na tuhuma mbalimbali ikiwemo uhujumu uchumi.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.